Huyu tuweze kupata mazungumzo muda usiokuwa mrefu, tutakuwa tunasikia kutoka kwake Faith Rogers Mbui. Muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. 92.9 Radio Tumaini ndio mwanga wetu eh? Nani haswa?
Faith Rogers ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na ni God fearing na anapenda sana kumtumikia Mungu. Yeah.
Umetokea maeneo ya wapi?
Mimi ni wa Taita Taveta, mzaliwa wa Kasigau. Mimi ni wa Kasigau.
Oh, Kasigau upande gani pale?
Mimi ni wa Buguta karibu na Kisemeni.
Buguta. Hebu wasalimie Vrogwe bwana, wando wajue ai ni Faith kweli ama ni mtu mwingine bwana.
Nawasalimia watu wa Buguta, Kasigau, Kisemeni. Mi nawasalimia sana na nawapenda sana watu wangu wa nyumbani. Yeah.
Karibu sana dadangu. Tueleze, je, huu uimbaji wa nyimbo za Injili, je, ni kitu ambacho ulikuwa nacho tangu kitambo ukiwa utotoni ama ni kitu tu ulipokuwa kwenye utu uzima ndo ukaona kumbe jamani naweza nikamwimbia Mungu?
Uimbaji nilianza nikiwa mdogo, nilikuwa napenda kucheza kwaya, nilikuwa naenda Sunday school. So hapo ndo nilijipata napenda kuimba, so nikawa napenda kusikiliza nyimbo za Rose Muhando. So hapo tu ndo nikajipata nimeingia kwa mziki. Yeah.
Na uimbaji huu sasa wa professional ya kurekodi kwenye studio ulifanya lini?
Wa safari yangu ya kuanza kabisa kurekod nilianza 2020 mwezi wa 3. Hapo ndio nilianza mziki na nikaanza kuingia studio nikarekod nyimbo yangu ya kwanza. So nikajipata tu ndo hivyo mpaka sasa. Yeah.
Wow. Wimbo wako wa kwanza ni upi kama unakumbuka?
Wimbo wangu wa kwanza nilirekodi ilikuwa inaitwa Umeinuliwa. So huo sikuweka YouTube kwa sababu ulikuwa wa kwanza, pia ulikuwa na changamoto mingi.
Okay.
So huo sikuweka YouTube, lakini ulikuwa unaitwa Umeinuliwa. Yeah.
Kwa hivyo uko tu mahali uko nyumbani, ni mahali ambako unaweza ukasikiliza mwenyewe. Unajua inaweza kuwa pengine ni wimbo utakubalika dada.
Uko lakini okay, kwa sababu ulikuwa wa kwanza nikawaona uko na changamoto mingi sana, so nikaweka tu, lakini wimbo uko.
Ah, vizuri sana.
Yeah.
Hebu tueleze procedure ya unapokuwa unaandika nyimbo ama by the time wimbo utoke kwenye YouTube. Huwa unatunga wewe mwenyewe, ni mtu anakutungia, unaota yale maneno yanakuja kwenye akili, inakuwaje katika ile process ya kuandika wimbo?
Mimi mara nyingi okay, nyimbo zangu nazipata kupitia sometimes nikiwa kwa maombi, sometimes unapata maybe naosha vyombo nyimbo inanikujia. Yani zinakujaga tu kwa njia tofauti tofauti. Yeah.
Na hebu tueleze kidogo kuhusu huu wimbo Baba Ananipenda. Sisi kama wana wa Radio Tumaini nafikiri tumeshika sana huu wimbo Baba Ananipenda. Tueleze katika utunzi wake, uliutunga vipi, uliutunga lini na ilikuwaje katika kurekodi kwake?
Wimbo huu wa Baba Ananipenda niliutunga wakati nilikuwa kwa ndoa. So wakati nilikuwa ilipoleta changamoto nikatoka kwa ndoa. So nikawa napitia situation mingi, nikapitia hard time. So nilipojikubali ya kwamba nimeachwa na ninafaa ku move on, hapo ndio nilikuja nikamrudia Mungu na ndo nikatunga wimbo huo ya kwamba Baba ananipenda. Hata watu wasipokupenda, still Mungu anaweza akakupenda. Yeah. Hapo ndo unapata hata watu wakutenge, watu wakukatae, lakini bado huyu Yesu anakupenda.
Mungu anakupenda.
So hapo ndio huo wimbo ulikuja after nishajikubali na nikaamua kuzama tena, nikarudi magotini, nikaambia Mungu sasa nimerudi kwako. Ndo nikapata huo wimbo wa Baba Ananipenda. Yeah.
Una nyimbo ngapi na labda pengine nyimbo hizi zote ziko kwenye video ama vipi?
Kwa sasa nyimbo ambazo ziko YouTube ni 3. Kuna video moja, na pia kuna wimbo ambao tayari uko studio unaendelea kupikwa. So Nyimbo ni nyingi na zinakuja. Yeah.
Labda pengine tuingie kwenye, kwa sababu wengi huwa wanasema kwamba nyimbo za injili hazilipi, ama nyimbo siku hizi za injili hauwezi ukajua hata kama wimbo ni gospel, mpaka baadaye ndo unasikia mwisho akimaliza anasema Jesus, ndo unajua ah, kumbe ilikuwa ni gospel. Je, katika utunzi wako unahakikishaje kwamba wimbo wako unajua unakuwa kabisa una ule upako wa Mungu? Je, huwa unaingia labda kwenye maombi, unaulizia watu una sound vipi? Unahakikishaje kwamba wimbo wako uko na ile thamani ya kwamba huu kweli ni wa kumtukuza Mwenyezi Mungu?
Mimi kama vile nimesema mwanzo ya kwamba naingia maombi ndio nipate ule wimbo.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa hivyo once ukishamhusisha Mungu kwa ule wimbo, umwambie Mungu nataka unitumie kwa ajili ya watu wako, Mungu anakupa ule wimbo ambao unatakana kupea watu kule nje.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Mm. Unaambia Mungu akutumie kama chombo.
Yeah.
Ah, vizuri sana.
Yes.
Na bila shaka hakuwezi kosa changamoto, lakini labda pengine na sasa hivi huko hapa ndani ya Radio Tumaini, changamoto ambazo umezipitia, ulizipitia na ulizipita kivipi? Kwa yule labda pengine anakusikiliza anasema, na mimi pia natamani kuwa kama Faith wakati mmoja. Changamoto ambazo ulipitia ni zipi?
Changamoto ni mingi.
Mm.
Changamoto ziko nyingi kwa hii huduma ya uimbaji, ziko nyingi.
Mhm. Mm.
Changamoto ya kwanza ni kwamba unaweza pata mtu maybe uko na nyimbo unatamani kuzirecord, maybe hauna ile fedha ya kurecord.
Mhm. Mm. Mhm.
So changamoto ziko mingi, especially kwa sisi waimbaji wa kike.
Mm. Okay.
Changamoto ziko mingi sana sana sana.
Mm. Mm.
Lakini ukiwa na Mungu, Mungu akiwa ndo kila kitu kwako, hizo changamoto utaona si kitu.
Mhm. Mm.
Yeah.
Mm. Mm. Kwa hivyo unamuitisha Mungu na unajua unaliita jina lake aweze kukusaidia katika kila wakati, sio?
Kabisa. Yeah, Mungu ndo kila kitu kwangu.
Mm, kabisa. Mm.
Yeah.
Labda pengine future yako kwa miaka kama 5 unaona Faith Rogers ukiwa katika upande upi?
Miaka 5 ijayo natamani, hilo ni ombi ambalo huwa nalifanya mara kwa mara.
Mm. Mhm. Mm.
Natamani nijipate mahali pa juu.
Mhm. Mm.
Natamani yani Mungu aniinue nifike kiwango cha juu ili niweze kusupport hawa waimbaji ambao wanaamka.
Mm.
Yeah.
Mhm.
Ni wengi unapata wanatamani, wako na talent lakini hawawezi.
Mm. Hawana mtu wa kumshika mkono na kumuongoza.
Yeah. Yeah. So mimi natamani sana miaka 5 ijayo Mungu anisaidie.
Mhm. Mm.
Yeah. So nijipate mahali pa juu zaidi.
Mm, mm.
Yeah.
Umefanya kolabo yoyote labda pengine?
Kwa sasa sijafanya kolabo na msanii yoyote, bado najinoa mwenyewe.
Mhm. Mm, uive kwanza alafu ndio utafute wengine.
Niive kwanza alafu ndo nikuje nifanye kolabo.
Ehe.
Yeah, kolabo zitakuja lakini bado na feel ni mapema.
Eh, vizuri. Mhm. Mm. Mm.
Yeah.
Ukiangalia labda pengine msanii either ni wa hapa nchini Kenya ama ni wa Taita ama ni yupi ambaye huwa unamsikiliza useme huyu bwana huwa nyimbo zake nazikubali, huyu nitamtafuta siku moja?
Okay. Msanii ambaye huwa natamani sana nikuwe kama yeye, napenda sana Evelyn Wanjiru.
Mm. Mm. Mm.
Huwa namfuatilia sana kwa ukaribu.
Mhm. Mm.
So huwa napenda sana huyo msanii na natamani sana siku moja nikutane naye.
Mhm. Mm. Mhm.
Yeah.
Kabisa, eh?
Yeah.
Na unasema tamanio la moyo, Mungu anasikiliza, anajua haja ya moyo wako na atakwenda kusikiliza.
Kabisa.
Msikilizaji, sitaki tuzungumze sana, nataka pia vile vile nikupe nafasi ya kuweza kusikiliza nyimbo zake kadha wa kadha. Si nyimbo moja tu hii Baba Ananipenda ambayo labda pengine wengi wanaifahamu. Kuna wimbo huu Upendo wa Yesu. Unakumbuka huo wimbo? Hebu tueleze kidogo ni hali ipi ambayo ulikuwa unapitia ulipokuwa unatunga huu wimbo, ilikuwaje katika kuandika na kurekodi nyimbo hii?
Upendo wa Yesu pia.
Mhm.
Okay, upendo wa Yesu niliurekodi wakati, yani nilijua ya kwamba huyu Yesu anatupenda.
Mhm.
So upendo wa Yesu kwanza niliupata wakati nikiwa prayer center.
Mm.
Hapo ndo upendo wa Yesu ulinikujia na nikaamua kuutoa.
Mhm.
So upendo wa Yesu hata ukiusikiliza unapata nimeimba vifungu vya Biblia.
Mhm. Mm. Mm.
Ukiusikiliza vizuri huo wimbo ni vifungu vya Biblia.
Mm.
So still bado niko pale pale ambapo Yesu amenitoa kwa aibu.
Mm.
Yesu ameniweka mahali kwingine.
Mhm.
So that's why nikarekod tena upendo wa Yesu.
Mm. Vizuri sana. Wacha tusikilize msikilizaji wimbo huo Upendo wa Yesu by Faith Rogers.
Usiwe na shaka, nitakuwa nakupa nafasi ya kuweza kusema nayo. Usiseme Rebecca anauliza maswali peke yake, nitakupa nafasi baadaye, lakini kwa sasa tumfahamu huyu Faith Rogers pamoja na kazi zake. So far so good.
Jehova Nisi, sisi si wakamilifu mbele zako. Yesu, wewe unatupenda.
Yesu Baba. Asante Bwana, hakika Bwana tumekuona, hatuna cha kukulipa ila ni kukupa sifa na utukufu.
Yesu.
Oh, hallelujah. Thank you Jesus.
Wow. Wow, Upendo wa Yesu, wimbo ambao ni maridadi kabisa na umeimba kidogo reggae slow motion hivi vizuri sana. Tuambie production hii, labda pengine umepikwa wapi wimbo huu mpaka ukaiva?
Wimbo huu niliupikia studio inaitwa Favored, iko Undani. Yeah.
Wow, Na unajua kuna watu labda pengine huwa wanasema labda ungetaka kutengenezewa nyimbo nzuri mpaka uende sijui wapi huko, uende Tanzania, uende ng'ambo, uende Nairobi. Ungependa kwa hilo tu tukiwa hapo, ungependa kuambiaje wale ambao huwa wanaona labda quality ya hapa around haiko vizuri na tunasikia wimbo uko sawa kabisa huko?
Okay, mi kitu nitasema, wakati uko chini, basi ungana na hizi zenye ziko chini. Ule wakati Mungu atakuja kukuinua, basi utaenda huko kwa studio kubwa kubwa. But for now, yeah, mimi naanzia chini.
Lakini kwa sasa tunaanzia hapa hapa chini.
Yeah.
Kabisa. Labda pengine miziki yako mtu akitaka kuupata anaweza akapata wapi mziki wako? Kando tu na najua kuna wale akina nguo kule wanasema aya, tunataka kumpromote mtu wa kwetu. Anaweza akakupromote vipi, akakusupport vipi?
Mimi mziki wangu kwa sasa uko YouTube. So huko kwingine bado sijajisajili, lakini by next year zitakuwa huko kote. Kwa Boomplay, huko kote. Yeah.
Na mtu akitaka kukusupport?
Mtu akitaka kunisupport aingie pale YouTube, atapata ngoma zangu, najulikana kama Faith Rogers Mbui. Yeah, so akifika pale a subscribe, a like, a comment, na nitapatana na comment yake pale.
Vizuri. Itakuwa ni njia moja ya kukusaidia, sio?
Yeah.
Mtu akitaka labda pengine huwa unakubali mtu akuite labda kwenye kuna event kanisani, kuna harusi, kuna crusade, huwa ni vipi? Unakubali hayo kwanza?
Huwa nakubali. Yeah, nimeingia kwa my events mingi, especially my crusade. So wananialika kama ghost singer. Gospel singer, I'm sorry. So wakishanialika naenda pale na perform live. Yeah.
Kwa hivyo inakubalika.
Hiyo ni njia moja ama ingine ya mimi kujulikana. Yeah.
Na mtu akitaka kukufikia sasa, unapeana namba ya simu ama anaacha tu comment pale utamtafuta wewe?
Okay, mtu akitaka kunifikia, niko na page pale kwa Facebook, Faith Rogers. So ukitaka kunifikia, unaenda pale kwa Facebook, unanitext, nitajibu text yako. Yeah.
Vizuri sana. Msikilizaji, nataka nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na mwimbaji wetu wa nyimbo za Injili. Nikuite msanii, nikuite mhudumu, nikuite, unajua kuna watu wanapenda kuitwa majina tofauti. We ni msanii, ni musician ama ni mhudumu?
Mimi huwa napenda kujiita mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Yeah.
Nataka nikupe nafasi ya kuweza kuzungumza na Faith Rogers ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Tumesikizia nyimbo zake, Ananipenda, na huu wimbo ambao unakwenda polepole, nimeupenda sana huu wimbo, Upendo wa Yesu. Nambari zangu za simu ziko wazi kabisa msikilizaji, 0700 008738, yani 0700 008738. Ukituma ujumbe, ukipiga simu pale nitakuwa nashika live. Pia vile vile unaweza kunipigia kwa 0736989534 ama ukatuma ujumbe mfupi kwenye 0745143544. Hello Radio Tumaini.
Halo Radio Tumaini.
Naam.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina.
Huyu ni Dawini Mwaidonga.
Dawin, habari?
Nzuri sana.
Karibu sana. Zungumza na Faith.
Asante.
Dawi mzuri.
Faith, habari ya leo? Nashukuru sana kusikia uko hewani.
Wow, pia mimi nimefurahi.
Nimekufuatilia sana moja kwa moja tangia uanze mpaka saa hizi.
Wow. Asante sana Dawin.
Acha mapenzi ya Mungu yatimie.
Amen.
Good day.
Barikiwa sana.
Dawin Mwaidoma ni mwimbaji pia wa nyimbo za Injili, tulikuwa na nyimbo zake hapa.
Yeah, my friend.
Kwa hivyo anajua mwenzake.
Katika ministry hii bila shaka. Kwenye Facebook page pale namwona Wycliffe Mkwana Mwambi anasema nampongeza msanii sana kwa nyimbo zake nzuri, aendelee hivyo hivyo. Anakuambia kutoka Wycliffe Mkwana Mwambi anatoka maeneo ya Kipambani kule Shimba Hills. Kuna advice ambayo ungependa kuambia haswa wale wasanii? Nimekutana na wengi ambaye mtu akona nyimbo zake ameandika vitabu na vitabu na vitabu, lakini bado hajapata nafasi ya kuingia kwenye studio. Shikilia hapo hapo hilo swali, nimpe nafasi pia msikilizaji. Ametoweka. Rudi tena, nambari ni hizo hizo 0700008738 ama 0736989534. Ukinitumia pia ujumbe kwenye 0745143544 nitakuwa naupata kwa njia rahisi kabisa, ama kama uko kwenye Facebook ukidrop tu SMS yako pale nitakuwa naiona kwa njia safi kabisa. Kuna hao watu dada Faith, ambao mtu ako na vitabu ameandika nyimbo lakini hajui aanzaje, labda pengine ana changamoto moja ama nyingine. Ungependa kumwambiaje? Kwa sababu wako wengi vijana ambao wameandika nyimbo lakini zinaishia tu pale kwenye vitabu, vitabu vinazeeka na inaenda hivyo. Ungependa kumadvise vipi mtu kama huyo?
Mtu kama huyo mimi ningependa kumwambia ya kwamba asilalie hicho kipaji, kwa sababu unaweza ziandika uzieke, lakini kumbe pale kuna mtu angebadilishwa kupitia zile nyimbo ambazo umeziandika. Kwa hivyo ukiwa na nyimbo, jaribu hata kama unasema hautazirekodi zote, rekodi tu moja moja.
Okay.
Pale hujui pale nje ni nani ambaye anabarikiwa kupitia hizo nyimbo. Hujui ni nani atakayepona kupitia hiyo nyimbo. Hujui ni nani atakayebadilika kupitia huo wimbo. Kwa hivyo mimi kitu ningependa kuambia siku ya leo ni kwamba wasilalie hivyo vipaji. Kama Mungu amekupa hiyo neema ya kuandika nyimbo, basi jaribu kujua vile, hata kama maybe utahitaji support. Jaribu kuambia watu ya kwamba mimi niko na nyimbo lakini sina support. Watu wawili watatu hawawezi kosa kukusupport.
Okay.
Yeah, mimi hupenda sana kuambia watu ya kwamba kitu kama hicho, in case kama unaona sasa nitaanza aje, nifuate tu pale kwa page yangu ya Facebook, mimi nitakuelekeza, nitakupa ushauri, nitajua vile tutafanya.
Okay.
Yeah.
Saidiana kabisa, vizuri sana. Halo Tumaini.
Hello, hello Tumaini.
Naam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu ni Magi kutoka Kimainzi.
Karibu sana Magi.
Nampongeza sana huyo dada kwa hizo nyimbo zake.
Asante.
Haya, mbarikiwe.
Barikiwa nawe pia Magi kutoka Shimba Hills pale akiwa anakupongeza.
Haya.
Na pia vile vile kuna changamoto moja. Huwa mara nyingi unapokuwa unaanza uimbaji, kuna wale ambao wanakudiscourage, unakwambia hiyo ni sauti ya kuimba kweli. Kuna mmoja alikuja hapa akasema alikuwa ameambiwa sauti yake inakaa kama chura. Labda utakuwa unatueleza wale ambao walikudiscourage, uliwapiku kivipi na bado ukaendelea mpaka sasa, lakini shikilia hapo hapo. Halo Radio Tumaini.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina dada.
Nataka kwanza nimpongeze Faith kwa sababu nyimbo zake ni za kutia moyo na kupatia mtu matumaini kwa yale magumu ambayo huwa tunayapitiaga.
Asante.
Sasa swali langu ni kuwa, kwa sababu amesema yuko tayari kusaidia hao ambao wanatoka chini wanaenda juu, ambao wanataka pia kuwa wasanii kama yeye, atapatia nambari za kumpata. Unajua kuna mara nyingi watu wengi wanasema hivyo, na wakati wanatafutwa wanakuwa hawapatikani tena, wana ignore hizo message za wenzao, na pia huwa wanaangalia huyu katoka kwa familia gani ama ana uwezo gani wa kumshika naye mkono.
Okay.
Mtu anawashikaje mkono pasipo kuangalia nani hali ya mtu mwenyewe, pasipo kuangalia kabila, ukoo wala uwezo wa mtu.
Okay.
Kama mtu anayetoka chini aenda kufaulu, mtu ambaye hana chochote, labda anataka kuanza, atampatia ushauri gani, atamsaidia vipi ili aweze kukaa kama vile yeye.
Okay.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele na milele, amina. Asante sana. Huyu ni Josephine kutoka Lang'ata. Ame maswali mawili hapo. Moja kwanza anauliza sasa namba vipi? Kwa sababu kuna wale ambao mtu anasema hivyo alafu unamtumia message, vipi Faith? Hello Faith. Hi Faith. Akujibu. Alafu na advice pia vile vile kwa wale ambao wana struggle. Unajua sasa hivi pesa kupata inakuwa ni changamoto. Ungependa kwa advice. Tuanze kwanza kabisa na nambari. Labda pengine kama ni kupeana, labda tutapeana mwisho ndio waweke paka wasikilize hadi mwisho. Naam.
Okay, mimi kitu nitasema about kwa huyo madam ambaye amesema ya kwamba unapata mtu amesema ya kwamba atawasupport, then baadaye Anawa ignore.
Mm.
Mi kitu nitasema ni kwamba watu huwa ni tofauti.
Mhm. Mm.
Watu ni tofauti.
Mhm.
Kuna yule ambaye ataweka ahadi na akose kuitimiza.
Mhm. Mm.
Lakini mimi ukinifata kwa peji yangu, mimi sijuagi ni kabila gani ama ni nani ama ni nani.
Mhm. Mm. Hauchagui, haubagui.
Sichagui kwa sababu haujui yule mtu amekufata ni nini ameona kwako ndio maana amekufuata.
Okay. Mm. Mhm. Mm.
So ukija tu kwa peji yangu ya Facebook, mimi tutaongea na nitajua vile nitakavyo kusupport.
Mm. Mhm. Okay.
Kama uko within Taita Taveta, if kama maybe haujui mahali studio iko nitakupeleka.
Mm. Mm.
Yeah.
Na advice kwa yule ambayo hana hanani lakini bado angependa siku moja naye pia aweze kutoa nyimbo zake na asikike kwenye redio.
Yule ambaye hana asi give up.
Mm. Mhm.
Mimi hicho ndo kitu nitamwambia.
Mm.
Asi give up.
Mhm.
Na ule wakati Mungu atakaposema ya kwamba huu ndo wakati mwafaka wa kurekodi, basi Mungu atamsaidia.
Mm. Mm.
Yeah.
Wakati wa Mungu ndo mzuri.
Wakati mwa Mungu ndo mzuri.
Mm. Kabisa.
Yeah.
Haya, tuje kwenye ile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza la kwamba umeshawahi kuwa discouraged na ulifanyaje mpaka ukasonga mbele na ukapita hivyo hivyo?
Hiyo ni kitu inakuaga, yani sijui nitasema ni lazima ikuwepo.
Mm. Mhm, mhm.
Yeah, unaweza record kitu mtu akwambie, hii ina sound vibaya.
Mm. Mm.
Hii umeimba vibaya. Hii hata sijui inakaaje.
Mm. Mhm.
Yeah, so unapambana nazo tu hivyo hivyo na unaambia Mungu kwa sababu wewe Mungu ndo umeniita, basi hizi vitu zingine hazitanishtua.
Mhm. Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Unasikiliza sauti yake Mungu peke yake, hao wengine unaziba masikio.
Peke yake. Yeah. So mtu akikwambia kitu kama ni cha kukusaidia basi utachukua kile cha kukusaidia, na kama basi ni cha kuvunja moyo kitaingia na kitoke tu.
Mm. Mhm. Mm.
Yeah.
Mm. Labda pengine kwenye tangu mwanzo wa safari yako ya uimbaji wa nyimbo za Injili, kuna wale ambao unaweza ukawataja ambao unasema huyu jamani alinisaidia kuanzia mwanzo, hata nilipokuwa nyimbo yangu nimeiandika nikawa discouraged, lakini amekuwa wa maana sana katika safari yako. Unaweza kuwataja ni kina nani labda?
Yeah, wa kwanza kabisa ni Darwin Mwaidoma ambaye amepiga simu, mtu wa kwanza.
Mm. Mm. Mhm.
Wa pili anaitwa Daniel Ngome.
Mm.
Huyo kwanza amenishika mkono zaidi na zaidi.
Mhm.
Yaani kwa safari hii ya mziki yeye ndo alikuwa kama mwalimu.
Mhm. Mm.
Yeah.
Mm.
So namshukuru sana mahali alipo, mi nasema tu Mungu ambariki.
Wow. Mhm.
Mahali Darwin Mwaidoma alipo, mi namwambia tu Mungu awabariki sana sana sana.
Mm. Mhm. Mm, mm, kabisa. Haya, msikilizaji, nataka leo tuweze kumsikiliza, tuweze kufahamu kazi yake Faith Rogers kwa undani zaidi.
Duniani na mbinguni, Baba nakuabudu. Duniani na mbinguni, Baba nakuabudu.
Wow, Baba na kuabudu. Ndiposa hata nimemuuliza Faith kwamba huu wimbo unamkumbusha kitu gani? Ni wimbo ambao unagusa sana. Baba na kuabudu, wimbo wake Faith Rogers Mbui. Msikilizaji, kama ndo unajiunga nasi, basi tuko naye hapa hewani dada yetu pale Faith Rogers Mbui ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili, na leo tunapata kumsikiliza moja kwa moja. Iwapo basi una maswali ungependa kumuuliza, una maoni ungependa kumpongeza, nambari zangu nimeziweka wazi kabisa, 0700 008738, yani 0700 008738. Unaweza pia ukanipigia kwenye 0736989534 ama ukatuma ujumbe mfupi kwenye 0745143544. Hello Radio Tumaini.
Halo Radio Tumaini,
Na mami,
tumsifu Yesu Kristo.
milele na milele, amina.
Habari ya masiku,
Njema kabisa, namshukuru Mungu niko mzima. Na wewe?
niko mzima kabisa, nashukuru Mwenyezi Mungu.
Karibu sana Mama Eric.
Nampongeza huyo mgeni kwanza, habari ya usubuhi mgeni.
Mzuri sana mama.
Asante mami, nakupongeza.
Asante sana Mao.
Yaani huo wimbo umegusa moyo.
Amen.
Mungu wa mbinguni akutie nguvu na zaidi akupe maarifa.
Amen.
Amina.
Barikiwa pia mamangu.
Amina, amina.
Asante sana Mama Eric huyo akiwa anatoa baraka zake, bila shaka unazidi kuzipokea hapa hapa ndani ya anga za 92.9 Radio Tumaini, mwanga wetu. Which is your favorite song ambazo umerekodi na wewe mwenyewe ukiwa unausikiliza hivi unasema, ah, hapa nilifanya kazi nzuri hapa?
My favorite song ni Yesu Ananipenda. Yeah.
Yesu ananipenda.
Ananipenda.
Hilo hata mimi napenda sana huo wimbo na nimepata kugundua hata uko na nyimbo nyingine nyingi pia nzuri hivyo hivyo. Unajua kama mayouth, vijana wengi huwa wanaona ni changamoto sana kuweza kubaki katika ile njia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu na kuachana na mambo mengi ya ulevi, mambo ya migukana, mambo kama hayo. Utakuwa unatupatia advice yako kwa youth ambao wanakusikiliza kwa sababu wewe pia ni mmoja wao. Hapo baadaye shikilia hapo hapo. Hello Radio Tumaini.
Halo Radio Tumaini.
Naam.
Salama, habari ya asubuhi.
Njema kabisa. Habari ya kwako kaka?
Salama sana. Ndio nakupata kutoka majimboni.
Majimboni pale, karibu sana. Zungumza na Faith Rogers hapa.
Hello.
Aya, najua watu wengine wanasema they are shy, wakisikia hivyo wanaona ai, wacha tu nikate kwanza ndo nijipange.
Hello.
Alafu niweze kurudi vizuri. Wasia wako kwa vijana ambao sasa hivi vijana wengi bado watu naona wana hamu ya kuzungumza na wewe. Tuwape nafasi. Hello Tumaini.
Neno Tumaini, Mama Kitonga kutoka Ndizini.
Naam. Karibu sana Makitonga.
Asante na mimi pia nimsalimie huyo binti.
Ehe. Naam.
Faith, hujambo mwanangu?
Sijambo, shikamoo.
Marhaba.
Eh,
Wacha tu nikutie moyo, hiyo kazi ya Mungu ina malipo, hata kama si duniani italipwa.
naam. Yeah.
Na nikwambie hiyo changamoto iliyopita, unajua neno linasema kibaya kizuri kinapokuja karibu, kibaya huwa kinajitoa.
Mm. Mm.
Kwa hivyo usirudi nyuma kufikiria hiyo changamoto, fanya kazi ya Mungu.
Amen.
Mungu yuko pamoja nawe na atakutendea mengine mema mazuri kuliko yale uliyoanza naye.
Amen.
Hata kwa hayo matatizo atakuletea vitu vizuri tu kwa jina la Yesu, maana ni Mungu aliye hai.
Amen. Asante sana mamangu.
Kwa hivyo endelea na nyimbo zako kumsifu Mungu. Wewe ni mtumishi wa Mungu tayari.
Amen.
Huo wimbo kwanza nimeupenda sana, ambao unasema baba, baba anani, baba ananipenda, baba ananipenda.
Wow.
Kwa mbele sielewi, lakini mimi huwa napenda kumsifu, huwa napenda kuweka Mungu kwa moyo wangu na kushukuru.
Mm. Mm.
Pongezi, na Mungu akulinde na akuinue.
Amen.
Asante, na mtuombeane.
Asante sana mamangu.
Asante, asante sana Makitonga. Unasikia paka wimbo ameujua kabisa, baba ananipenda. Nafikiri itabidi uorganize Skiza Tune tuweze kuweka nyimbo hizo. Mtu anapopiga simu tunamkumbusha tu baba ananipenda na baba anakupenda.
Yeah.
Advice kwa mayouths ambao wamekuwa na changamoto nyingi sana, mihadarati na mambo kama hayo, ungependa kuwaambiaje?
Mimi kwa youth ningependa tu kuambia kwamba wakuje kwa Yesu. Kwa Yesu kuna vyote. Kwa Yesu kuna kila kitu ambacho maybe anaona ya kwamba akienda duniani atavipata. So kwa Yesu kuna kila kitu. Na mimi ningependa tu kuambia kwamba hizo pombe, migoka, sijui nini hazitamsaidia. Kwa hivyo tu wakuje kwa huyu Mungu na Mungu atawasaidia.
Kabisa. Kwa Yesu kuna vyote. Ni kitu gani ambacho huwa what keeps you going, kwamba hata kama umesema kuna changamoto, unaambiwa haujui kuimba, unaambiwa sijui nini, ni kitu gani ambacho huwa kinakufanya unaamka asubuhi unasema bado nataka kumtumikia Mungu? Baada ya changamoto unaamka asubuhi bado nataka kumtumikia Mungu. Ni kitu gani ambacho huwa kinakusukuma kushikilia hapo hapo msimamo wako?
Kitu ambacho huwa kinanisukuma mimi kuimba ni kwa sababu hiyo ni huduma iko ndani yangu. Kwa hivyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu na nakipenda. Ndio maana hata changamoto zije bado tu naona tu ninaweza, ninaweza, ninajitia moyo, naona tu ninaweza. Hicho ndo kitu huwa kinanisukuma zaidi na zaidi. Yeah.
Kabisa. Kuna wakati umesema ukianza kwamba kuna kibao ambacho kiko motoni kinapikwa. Unaweza ukatudokezea kidogo tu ni kuhusu wimbo unaitwaje? Labda ukatuimbia hata kidogo, unajua first time at Radio Tumaini. Okay, imekuwa unleashed hapa kwa mara ya kwanza. Tueleze kidogo kuhusu wimbo unaitwaje?
Wimbo huo ambao unakuja ni unaitwa Nasubiri Muujiza Wako. So unaenda hivi. Natamani Bwana utende jambo jipya kwangu. Natamani Yesu utende jambo jipya kwangu. Tenda Bwana